Unajua hili swala kimsingi ni la kisheria na limekaa kwa mujibu wa sheria ya mikataba. Kwa hiyo dhana ya kusitisha mkataba nafikiri huwa inawekwa kwenye mkataba husika. Kwa hiyo naamini kwenye huo mkataba, bahati mbaya sana hatujauona kwa sababu haujawekwa wazi kwamba kuna makubaliano kwamba ni wakati gani upande mmojawapo kwenye mkataba au pande zote zinaweza zikasitisha mkataba. Kwa hiyo kwa sababu ya usiri ambao umegubika swala hili, hasa kwa maana ya vipengele na makubaliano ya mkataba huo, ukiacha kile tu cha timu kutakiwa kuvaa nembo ya mdhamini sambamba na gharama yenyewe ya mkataba na kipindi cha mkataba, mambo mengine mengi hayafahamiki bado. Kwa hiyo kuna huo utata, lakini sambamba na utata huo bado kuna misingi ya kisheria hasa kwenye mikataba ambayo yenyewe huwa inatumika kwenye mkataba wowote ule, haijalishi uwe ni mkataba wa siri, uwe wa wazi, au ni mkataba ambao pengine kwa namna moja ama nyingine umewekewa vipengele ambavyo watu wengine hawavifahamu. Kwa hiyo hizi ni kanuni za jumla, tunasema general principles, ambazo zinatumika na zipo kwa msingi wa sheria ya mikataba.
Naam, pengine unaweza ukatudokeza kidogo kwa namna ambavyo unafahamu ni vipengele vipi hasa vinaweza vikatumika kwa mtu kujiondoa kwenye mkataba kama hivi?
Unajua, ili ujiondoe kwenye mkataba kwa msingi wa hizo kanuni nilizozisema, unajua kwanza unaweza ukawa hujaridhika na upande mwingine, yani upande wa pili, na kama hujaridhika maana yake ni kwamba wewe umetekeleza upande wako kwa msingi wa makubaliano, lakini upande mwingine haujatekeleza, na pengine ukawa umejaribu kutoa taarifa au kutoa rai kwamba ule upande mwingine utekeleze. Sasa kwenye mazingira ambayo tuchukulie wewe hujatekeleza kabisa wajibu wako, ni ngumu kusema kwamba upande mwingine hautekelezi makubaliano. Kwa hiyo kama ule upande mwingine pengine kwa kesi kama ya huu mkataba inaonyesha kuna timu 15 zimevaa nembo ya mdhamini. Sasa timu kama haijavaa moja, sababu kuna mkataba umetoka, kuna barua imetoka inaonekana kwamba kinacholalamikiwa ni timu mojawapo kutokuvaa, ambayo ni Simba, kutokuvaa nembo ya mdhamini na pia kuweka mabango yale ya mdhamini. Sasa ikiwa timu 15 zimefanya hivyo, maana yake ni kwamba ule upande mwingine wa TFF na bodi ya ligi, na maana walikuwa wanatekeleza ule mkataba, isipokuwa hawakuutekeleza kwa 100%. Sasa kwenye mazingira ambayo mkataba haujatekelezwa kwa 100%, lakini umetekelezwa kwa asilimia labda 70 au 80 au 90, au tunasema substantial performance. Je, mtu mmoja anaweza akajitoa, mtu mmoja anaweza akaamua kuvunja mkataba? Kwa msingi wa kanuni za kisheria inapaswa hata kama unajitoa ulipie zile huduma ambazo tayari umezipokea, au pengine haki ya upande wa pili ule ambao umeshatekeleza kwa kiasi kile ambacho umetekeleza.
Naam. Umezungumza hapo kanuni inasema wakati mwingine kama kuna masharti ni lazima yapitiwe na mtu anaweza akajitoa mara baada ya kuona mwenzie hakutimiza yale masharti ambayo yapo kwenye mkataba. Pengine kuna muda hasa ambao mdhamini anaweza akatoa kwa yule ambaye anamdhamini ili waweze kukaa kupitia muda huo ili masharti yatimizwe, au imeeleza moja kwa moja kwamba atakaposhindwa basi anaweza akajiondoa moja kwa moja?
Sasa hiyo inawezekana wameambiana wao kule kwenye mkataba wao kwamba labda kwenye notice of termination imewekwa muda, lakini hata kama wasingeweka muda, kisheria huwa kuna kitu kinaitwa reasonable time. Muda ambao yani katika hali ya kawaida tunaweza tukasema kwa mazingira haya husika ilipaswa angalau utoe taarifa ya muda fulani. Sasa huu mkataba wenyewe toka umesainiwa mpaka sasa ni miezi takriban miwili nafikiri, bado haijafika mitatu. Kwa hiyo na hapo katikati kulikuwa kumetokea yaliyotokea.
Naam.
Hizi pande zilikuwa zinawasiliana kwa kiasi gani, migogoro iliyojitokeza, kwa sababu wakati mwingine unajua kusaini mkataba ni jambo moja, kutekeleza ni jambo jingine, na migogoro inaweza ikatokea kwenye utekelezaji. Je, utekelezaji wake migogoro ikitokea, hawa watu wanaweza kupeana nafasi kwa kiasi gani. Kwa hiyo kama GSM wanaamini kwamba walikuwa wametoa muda wa kutosha kwa mtazamo wao na kwa msingi wa vipengele vya mkataba wao, na ikawa imeshindikana wao labda kupata suluhu, wanaweza wakajitoa kama mkataba ule unawaruhusu. Lakini watajitoa ikiwa tayari kuna baadhi ya vitu vimeshatekelezwa. Sasa swali litabaki, je, haki za zile timu nyingine 15 ambazo zimetekeleza makubaliano, je, na zenyewe zitakuwa zimeyeyuka? Kwa sababu kwa taarifa iliyotoka jana, mmoja kati ya nafikiri mwenyekiti wa bodi ya ligi kama niko sahihi, anasema kwamba hakijalipwa chochote mpaka sasa hivi kutoka kwa upande wa GSM, na wao walikuwa wanaamini kwamba haina shida, walikuwa wanamwamini mdhamini atatoa tu hata kama hajalipa kutokana na makubaliano yalivyokuwa, lakini walikuwa wanaamini atakuja atatoa.
Naam. Naam.
Kwa hiyo je, hayo maki hapo na yeye tayari unaona tayari kuna dalili za kwamba na yeye kuna namna amekiuka.
Naam.
Sasa amekiuka kwa namna gani? Hilo ni swala la ushahidi na ni swala la kutazama, lakini kimsingi mimi binafsi kwa mtazamo wangu, zile timu ambazo zimetekeleza kwa msingi wa hiyo kanuni niliyoisema ya substantial performance zinatakiwa zipate mapato yao, kwa sababu tayari zilishaingia kwenye kutekeleza. Ile ambayo upande ule ambao hujatekelezwa ndicho kiwango ambacho TFF hawawezi kudai kwa msingi wa kwamba upande mazingira haya hamkuwa mmetekeleza kama tulivyokubaliana. Baada ya hapo wanaweza wakakubaliana aidha kuendelea, sababu ni mkataba wa kwao wenyewe, ni watu binafsi. Wanaweza wakakubaliana kuendelea au wanaweza wakakubaliana wasiendelee, lakini bahati mbaya ile barua ya GSM haijasema kwamba tutalipa mpaka kile kiasi ambacho kwa namna ambavyo mkataba umetekelezwa. Kwa hiyo bado kuna ombwe fulani lipo limeachwa hewani.
Kwa tafsiri hiyo manake bado kuna nafasi bodi ya ligi TFF na GSM kukaa na kuona namna gani wanaweza katoa tofauti hizi na mkataba ukaendelea.
Sahihi, kwa sababu ni unajua ni maamuzi tu, lakini tunavyozungumza sasa hivi mimi na wewe, manake huu mkataba upande wa GSM wao wanaamini kwamba mkataba wameshajiondoa, yani wameusitisha au wameumaliza, lakini kwa sababu ni mkataba binafsi na wakati mwingine busara inaweza ikatumika kwa pande zote mbili, wanaweza wakakaa wakiona inafaa kukaa, hamna mtu atakayewazuia kukaa tena na kuona namna gani wanauendea huo mkataba wao. Lakini mimi nafikiri tu ni kwamba sintofahamu iliyopo ni kwamba hili jambo linaonekana limeshindikana kule ndani, kwa maana sasa limefumuka, limekuja nje, na kwa mazingira yalipofikia, busara kubwa sana inatakiwa, vinginevyo pande zote mbili zitaathirika, kwa maana ya kwamba hata upande ambao umetangaza kujiondoa kwa mazingira ya mkataba huo, inaweza ikatokea mazingira ikaonekana na wenyewe umevunja mkataba kwa sababu haujakamilisha au haujalipa baadhi ya stahiki ambazo ndani mle zilipaswa kulipwa ndani au kwa muda fulani ambao walipaswa kutoa.
Naam. Vilabu ambavyo vimeshavaa nembo na tayari vilishakuwa vimekubaliana na masharti vina haki ya kwenda mahakamani kudai kama GSM hawatolipa.
Sahihi, vinaweza kwenda kulalamika kwa sababu vyenyewe havikuwa sehemu ya ule mkataba.
Naam.
Unajua pande za mkataba ni TFF, bodi ya ligi pamoja na GSM.
GSM.
Wao kwa namna moja ni wanufaika, tunaita beneficiary au pia watekeleza mkataba. Kwa hiyo vyenyewe kama interested party vinaweza sasa vyenyewe vitaishtaki, maana yake TFF vitaishtaki bodi ya ligi pamoja na GSM, kwa maana ya kwamba sisi tumetumika kutangaza biashara ya mtu na hatujalipwa stahiki zetu. Lakini sote tunafahamu masuala ya soka mara nyingi huwa hata FIFA hawapendi sana yaende mahakamani, lakini hii ni swala la kipekee limetokea kwa mara ya kwanza pale ambapo mdhamini ameingia kwenye sintofahamu ya kimkataba wa kibiashara na shirikisho.
Mm.
Kwa hiyo mara nyingi tumezoea shida ni kati ya mchezaji na TFF, mchezaji na timu. Sasa this time ni mdhamini na katika swala kabisa la kibiashara. Kwa hiyo naamini kwa sehemu moja ama nyingine tunaweza tukakuta hili swala likafika kwenye korido za mahakama au korido la tume ya ushindani wa kibiashara katika msingi wa kuona namna bora ya kulitatua.